Mulenge.
Habari njema wapendwa wasikilizaji popote mlipo, tunawasalimu kwa upendo mkubwa kulingana na maeneo mliopo. Tunaanzia kwa kuwakaribisha wale walioko Marekani, karibuni sana kutufuatilia katika kipindi hiki. Wale walioko nje ya Marekani nanyi pia tupo karibu nanyi. Tunawasalimu kutoka Marekani, jimbo la Arizona, jiji la Phoenix. Mimi ninayewaletea kipindi hiki ninaitwa Francisco, lakini taarifa hii imeandikwa na kaka yetu David na imepitiwa kwa uangalifu na Daktari Benjamin ambaye ndiye mwenye mamlaka ya mwisho ya kuthibitisha kuwa habari hii inatimiza viwango vya kutangazwa. Taarifa hii ni ya kweli, imeandaliwa kwa uhodari na uchambuzi wa kina. Kwa raia wote wa Kongo walioko katika maeneo mbalimbali ya nchi, habari hii ni kwa ajili yenu. Tunaenda kuzungumza nanyi kuhusu taarifa zilizotikisa duru za habari tangu mwanzoni mwa mwezi huu wa Julai huko nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hizi ni taarifa zinazohusiana na madai ya njama za kuipindua serikali ya Rais Felix Tshisekedi. Katika simulizi hii mtawasikia watu mbalimbali wakitajwa, wakiwemo Jenerali Christian Tshiwewe Songesha na Luteni Kanali Yav. Je, ni nini kilichotokea hadi viongozi hawa wakajikuta katikati ya sakata hili? Karibuni sana, tuketi pamoja tushiriki nanyi hii dokumentaire ya kipekee. Nchini Kongo yaripotiwa kufuma njama ya mapinduzi inayohusisha Kabila dhidi ya Rais Tshisekedi. Huko Kinshasa, katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, kumekuwa na taarifa zinazozagaa kwenye mitandao ya kijamii na baadhi ya vyombo vya habari kwa zaidi ya siku mbili sasa, zikieleza kuwa baadhi ya maafisa waandamizi wa jeshi wamekamatwa na wengine wanaendelea kuhojiwa kwa tuhuma za kupanga njama ya kupindua serikali ya Rais Felix Tshisekedi. Miongoni mwa waliokamatwa anatajwa kwa jina Jenerali Christian Tshiwewe aliyewahi kuwa mkuu wa majeshi ya ulinzi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC. Pia wanatajwa Meja Jenerali Maurice Nyembo aliyekuwa mkuu wa ofisi ya Jenerali Tshiwewe pamoja na Luteni Kanali Aderari Muiza aliyekuwa katibu binafsi wa jenerali huyo. Wote hao wanaripotiwa kuwekwa kizuizini. Taarifa zinazidi kusambaa huku baadhi wakidai kuwa Jenerali Tshiwewe alikuwa akipanga njama za kupindua utawala wa Rais Tshisekedi licha ya kuwa kwa sasa alikuwa mshauri wake wa masuala ya usalama. Wengine wanasema anakabiliwa na tuhuma zinazohusiana na makosa aliyoyafanya alipokuwa mkuu wa majeshi ya FARDC kuanzia Oktoba 2022 hadi Desemba 2024. Haswa jioni ya Jumatano ya wiki hiyo iliripotiwa kuwa nyumba ya Jenerali Tshiwewe ilizingirwa na askari waliokuwa na silaha nzito, huku taarifa nyingine zikieleza kuwa alipelekwa katika gereza la kijeshi la Ndolo baada ya kugundulika kuwa alipanga jaribio la kumuua Rais Felix. Katika kipindi hiki tutazungumzia sababu zinazotajwa na wachambuzi kuhusu kile kilichosababisha kukamatwa kwa Jenerali Tshiwewe na wenzake. Tutachambua hofu za Rais Tshisekedi na athari zinazoweza kuibuka katika sekta ya usalama na siasa za Kongo kwa ujumla. Hii ni katika wakati ambapo taifa hilo limekuwa kwenye vita kwa takriban miaka 5 mashariki mwa nchi, ambako majeshi ya serikali yanapambana na waasi wa M23 waliokwisha kutwaa maeneo kadhaa. Karibuni sana, tukutane katika kipindi hiki maalum, usikose. Tukio lilianza usiku wa kuamkia Jumane, tarehe 8 Julai 2025. Inadaiwa kuwa Jenerali Tshiwewe alihusika katika mzozo wa karibu wa kurushiana maneno na Luteni Kanali Jean-Claude Yav, aliyekuwa mkuu wa usalama katika ofisi ya Rais Felix Tshisekedi. Tukio hilo lilitokea walipokuwa katika ofisi za Baraza la Usalama la Taifa, Conseil National de Sécurité, CNS. Baraza hili ndilo linaloratibu shughuli zote za vyombo vya usalama nchini, likiwemo jeshi, polisi, vyombo vya ujasusi na taasisi zingine. Pia linahusika kuchambua taarifa za kiusalama za ndani na nje ya nchi na kutoa ushauri juu ya hatua za kuchukuliwa. Inasemekana kuwa Jenerali Tshiwewe na Luteni Kanali Yav walikuwa wameitwa mbele ya baraza hili ili kutoa maelezo kuhusiana na masuala ya usalama wa taifa.
Inaripotiwa kuwa majira ya saa 8 za usiku amri asubuhi siku hiyo ya Jumane, wawili hao walijikuta katika mvutano mkubwa hadi kufikia hatua ya kutaka kupigana. Sababu halisi ya mzozo huo haijawekwa wazi hadharani, lakini chanzo kimoja cha habari kutoka Kinshasa kinasema kuwa hata kama kilichowakasirisha hakikuelezwa, tayari kulikuwa na fununu kwa wiki 3 zilizopita kuwa Luteni Kanali Yav alikuwa amekamatwa, ingawa jeshi wala serikali havikuthibitisha hilo. Hata hivyo, vyombo vya habari vilidai kuwa Yav huenda alikuwa anakabiliwa na tuhuma za kutaka kuhujumu usalama na utulivu wa taifa. Mnamo Jumatatu tarehe 7 Julai, Luteni Kanali Yav alihojiwa tena na idara ya upelelezi wa kijeshi ya Kongo ambayo zamani ilijulikana kama DEMIAP kuhusu tuhuma za kupanga njama za kutaka kumdhuru rais wa jamhuri. Chanzo cha habari kinachotoka Kinshasa chafichua mambo mazito baada ya mvutano kati ya Tshiwewe na Yav. Gazeti moja linalochapisha mjini Kinshasa limeripoti kuwa baada ya mzozo kati ya Jenerali Tshiwewe na Luteni Kanali Yav katika ofisi za Baraza la Usalama la Taifa, uamuzi ulifanyika kwa Luteni Kanali Yav aruhusiwe kuondoka huku Jenerali Tshiwewe akiagizwa kubaki hadi alfajiri ya Jumatano. Hata hivyo, inasemekana kuwa Jenerali Tshiwewe aliachiliwa kuondoka jioni ya siku hiyo. Baadaye vyombo vya usalama vilituma majeshi mengi kwenda kuzingira nyumba ya Jenerali Tshiwewe. Inasemekana kuwa mbali na maafisa wakuu wa kijeshi, kuna wanajeshi wa vyeo vya chini, maafisa wa polisi na watu wengine waliowahi kufanya kazi wa ukaribu na Jenerali Tshiwewe ambao nao wanaendelea kuhojiwa, kama ilivyothibitishwa na mke wa Meja Jenerali Maurice Nyembo katika mahojiano na vyombo vya habari siku ya Jumatano. Mke wa Meja Jenerali Nyembo alisema kuwa wanajeshi walifika nyumbani kwao majira ya saa 8 za usiku siku ya Jumanne na walimwomba mumewe atoke nje ya geti ili wakutane naye. Hata hivyo, Meja Jenerali Nyembo alikataa kutoka nje akiwataka wasubiri hadi kutakapopambazuka. Walikaa hapo hadi karibu saa 11:30 alfajiri ndipo walipoingia ndani. Meja Jenerali Nyembo alivaa sare zake za kijeshi na akaondoka nao. Mke wake alieleza kwamba kabla ya kumchukua mumewe, askari hao walimwachia namba za simu za mawasiliano ili familia iweze kupata taarifa kuhusu mahali alipokwenda. Hata hivyo, familia ilipokwenda eneo waliloelekezwa hawakumkuta huko, na pia namba za simu walizopewa hazikuwa zikifanya tena kazi. Hadi sasa hakuna tamko lolote rasmi lililotolewa na serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kuhusu tukio hili. Hata hivyo, jambo hili si la kawaida, kwani ni mara ya kwanza kwa Rais Felix Tshisekedi kuwakamata maafisa waandamizi wa kijeshi waliowahi kushika nafasi kubwa kama mkuu wa majeshi wakiwa bado na ushawishi mkubwa ndani ya jeshi. Ili kuelewa kilicho kinajiri kwa sasa, ni lazima kurudi nyuma na kumwangalia Jenerali Tshiwewe, kiini cha matukio yote. Ili kupata picha kamili ya yanayoendelea, ni muhimu kurejea nyuma na kumtazama kwa undani Jenerali Christian Tshiwewe Songesha ambaye ni mhusika mkuu katika sakata hili. Jenerali Tshiwewe ni mmoja wa maafisa waandamizi waliowahi kuhudumu katika jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo akiwa na umri wa miaka 56. Alihudumu kama mkuu wa majeshi ya ulinzi ya Kongo FARDC kuanzia Oktoba 2022 hadi Oktoba 19, 2024. Alizaliwa katika jiji la Lubumbashi, mkoa wa Haut-Katanga wa sasa, lakini wazazi wake walitokea mkoa wa Lualaba. Jenerali Tshiwewe si mtu wa kawaida ndani ya jeshi la Kongo. Amewahi kushika nyadhifa nyeti zikiwemo nafasi ya kamanda wa kikosi cha ulinzi wa rais wa jamhuri, nafasi aliyopewa mnamo Aprili 2022 akichukua nafasi ya Jenerali Gaston Hugh Ilunga Kampete. Mwaka 1998 akiwa na umri wa miaka 30 ndipo alipojiunga rasmi na jeshi la taifa, mwaka mmoja tu baada ya kuondolewa madarakani kwa aliyekuwa rais wa zamani Mobutu Sese Seko. Alipata mafunzo yake ya kijeshi nchini Sudan kati ya mwaka 1999 na 2000 akiwa na wenzake. Mafunzo maalum ya ulinzi wa viongozi wa kitaifa aliyapata mjini Likasi katika mkoa wa Haut-Katanga kabla ya kuendelea na mafunzo ya kijeshi nchini Angola. Hakusita kuendeleza masomo yake ya kijeshi. Kati ya mwaka 2003 na 2004 alijiunga na chuo kikuu cha jeshi kilichopo Kinshasa. Mwaka 2003 aliteuliwa kuwa kamanda wa brigedi ya 10 kama E Brigade ambayo inaendesha shughuli zake katika eneo la Mula, Kinshasa. Baadaye kati ya mwaka 2007 hadi 2011 Alihudumu kama kamanda wa kikosi cha 11 Le Regiment, mojawapo ya vikosi maalum vinavyolinda rais wa jamhuri mjini Lubumbashi. Alivyorejea Kinshasa na kusukuma nguvu zake na ikulu ya rais. Aliporejea Kinshasa mwaka 2011, Jenerali Tshiwewe alipandishwa cheo kuwa naibu mkuu wa operesheni na ujasusi ndani ya kikosi maalum cha ulinzi wa rais. Alitumikia nafasi hiyo kuanzia mwaka 2014 hadi 2020 alipokuja kupandishwa kuwa meja jenerali na Rais Felix Tshisekedi. Inasemekana kuwa Rais Tshisekedi alivutiwa sana na umahiri wake, hususan wakati alipomteua kuwa mratibu wa safari zake za ndani ya nchi, hasa jijini Kinshasa. Umahiri huo ulionekana wazi na ulimletea imani ya juu kutoka kwa rais. Baada ya kuteuliwa kuwa mkuu wa majeshi mwaka 2022, changamoto kubwa aliyokutana nayo ilikuwa ni kukabiliana na waasi wa M23 mashariki mwa nchi na kuvikomboa maeneo ambayo walikuwa tayari wameakalia. Hili ndilo lilikuwa ahadi yake kwa Rais Tshisekedi, lakini hadi anaondolewa madarakani, ahadi hiyo ilikuwa haijatimizwa. Ingawa alimtumikia rais kwa uaminifu, tetesi za mapinduzi si jambo jipya nchini Kongo. Japokuwa Jenerali Tshiwewe na baadhi ya wasaidizi wake wa karibu waliwahi kumtumikia Rais Felix Tshisekedi kwa uaminifu mkubwa, kushukiwa kwao kupanga njama za kumwondoa madarakani si jambo la kushangaza sana kwa walioelewa vyema hali ya kisiasa ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Siasa nchini humo huendeshwa kwa msingi wa kanda na makabila. Rais Tshisekedi anatokea mkoa wa Kasai uliopo kusini magharibi mwa nchi. Katika uongozi wake amekuwa akishutumiwa kwa upendeleo na kutoa vyeo vya juu kwa watu wengi wanaotoka mkoa huo, huku akipuuza maeneo mengine ya nchi. Tabia hiyo ya upendeleo imeibua manunguniko hasa kutoka mikoa mingine kama vile Katanga ambako ndiko alikotoka Jenerali Tshiwewe mwenyewe. Katanga ni mkoa tajiri sana kiuchumi na tangu miaka ya 1960 mara baada ya Kongo kupata uhuru, wakazi wa Katanga wamekuwa wakidai kujitenga na kuwa taifa huru. Mvutano kati ya watokao Kasai na Katanga waendelea kukolea tangu 2020 baada ya migogoro kati ya Rais Tshisekedi na Kabila. Uhasama wa kisiasa na kikabila kati ya watu wa mikoa ya Kasai na Katanga ulianza kuchacha tena tangu mwaka 2022 wakati Rais Felix Tshisekedi alipokumbwa na mvutano na mtangulizi wake, Rais wa zamani Joseph Kabila. Hali ya taharuki iliongezeka sana mwezi Disemba 2024 baada ya Joseph Kabila ambaye aliwahi kuongoza Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwa miaka 18 kukutana na Moise Katumbi aliyekuwa gavana wa Katanga na mgombea wa urais ambaye hakufanikiwa kushinda. Wote wawili wanatoka mkoa wa Katanga. Kabila bado ana ushawishi mkubwa ndani ya jeshi, wakati Katumbi ni mfanyabiashara tajiri mwenye umaarufu mkubwa na kiongozi wa chama cha Ensemble pour la République. Wakati huo walikutana nchini Ethiopia na kujadili hali tete ya nchi yao tangu Rais Felix Tshisekedi aingie madarakani. Walitaka serikali kurejesha utulivu na amani nchini Kongo ambayo imekuwa ikikumbwa na vita kwa muda mrefu, hasa mashariki mwa nchi. Walieleza wasiwasi wao kuhusu ushirikiano wa majeshi ya serikali na makundi ya kigeni, wakiwemo mamluki na wanajeshi wa kigeni, na walitoa wito kwao kuondoka nchini. Aidha, waliitaka serikali kuimarisha haki za binadamu, kusitisha ukandamizaji dhidi ya raia wanaozungumza Kinyarwanda, kuacha kuwakamata waandishi wa habari na wapinzani wa serikali na kuheshimu uhuru wa kiraia na kisiasa. Kwa namna ya kutoa ishara ya upinzani dhidi ya mpango wa Rais Tshisekedi wa kujiongezea madaraka, Kabila na Katumbi walituma ujumbe mzito kwa ishara inayoonekana kama kupinga mpango wa Rais Felix Tshisekedi wa kuwania muhula mwingine wa urais mwaka 2028. Viongozi wawili, Moise Katumbi na Joseph Kabila, walisisitiza kuwa mamlaka ya uongozi ni haki ya raia na hupaswa kutolewa kwa kipindi maalum cha muda. Walisema kuwa uraisi si cheo cha kudumu ambacho mtu anaweza kukishikilia milele.
Miongoni mwa sababu zinazowafanya wakazi wa Katanga kutokujihusisha au kujitambua katika utawala wa Rais Tshisekedi ni pamoja na tuhuma nzito zinazoikumba familia yake. Katika mahakama ya Ubelgiji, wanafamilia 9 wa Rais Tshisekedi wakabiliwa na kesi ya wizi wa madini. Katika mahakama ya Ubelgiji kuna kesi dhidi ya watu 9 kutoka katika familia ya Rais Felix Tshisekedi wakishtakiwa kwa wizi wa madini ya thamani kutoka mikoa ya Hautu, Katanga na Lualaba. Mwanasheria mmoja Mbelgiji anaitwa Menge pamoja na wanasheria wengine waliwasilisha malalamiko haya mbele ya mwendesha mashtaka wa Ubelgiji Anne Florence siku ya Jumanne. Wanasema watu hao wanakabiliwa na kesi hiyo kwa kuwa ni raia wa Ubelgiji. Wanasheria hao wanawakilisha mashirika ya kiraia yasiyo ya kiserikali kutoka Hautu, Katanga na Lualaba pamoja na watu wanne waliowahi kuwa viongozi katika kampuni ya Gécamines, shirika la taifa lililokuwa likihusika na uchimbaji na biashara ya madini katika eneo la zamani la Katanga. Wakili na walalamikaji wanasema kuwa uporaji wa madini hayo ulianza mwaka 2015, lakini uliongezeka kwa kiwango kikubwa zaidi baada ya Rais Tshisekedi kuingia madarakani mwaka 2019. Rais Tshisekedi kumtilia shaka Jenerali Tshiwewe na wasaidizi wake wa karibu. Hofu ya kudumu dhidi ya vigogo wa kisiasa na kijeshi kutoka mkoa wa Katanga huenda ndiyo ilimfanya Rais Felix Tshisekedi aanze kumshuku Jenerali Christian Tshiwewe pamoja na baadhi ya wasaidizi wake wa karibu. Hawa ndio waliokuwa watu wa mwisho wa imani waliobaki karibu na rais, na kama kungekuwa na njama ya kupindua serikali iliyoasisiwa na Joseph Kabila ambaye sasa yuko uhamishoni, Jenerali Tshiwewe ambaye anatoka mkoa huo huo angeweza kuwa kiungo muhimu. Zaidi ya hayo, inasemekana kuwa Jenerali Tshiwewe hakufurahishwa na uamuzi wa kuondolewa katika wadhifa wake kama mkuu wa majeshi na kuteuliwa kuwa mshauri wa rais, hatua aliyochukulia kama kushushwa hadhi. Mvutano na ugomvi ndani ya jeshi la Kongo. Mzozo wa maneno uliokaribia kuwa ugomvi kati ya Jenerali Tshiwewe na Luteni Kanali Jean-Claude Yav unaweza kuwa umechochewa na hali ya migawanyiko ya ndani ya jeshi la FARDC. Luteni Kanali Yav ni mmoja wa wanajeshi wa mwisho waliowahi kulitumikia jeshi la zamani la Rais Mobutu Sese Seko hadi mwaka 1997 lilipoanguka na Mobutu kukimbilia uhamishoni. Inadaiwa kwamba wanajeshi wazee waliolitumikia jeshi la Mobutu linalojulikana kama EXFAZ mara kwa mara huingia kwenye migongano ya mamlaka na wale waliopanda vyeo kupitia jeshi la sasa FARDC. Hata hivyo, kuna pia madai kuwa ugomvi huo wa Tshiwewe na Yav huenda ulikuwa ni wa kupanga tu ili kuficha ukweli, ikizingatiwa kuwa Yav aliwahi kufanya kazi chini ya Tshiwewe. Kwa sasa bado kuna sintofahamu kubwa juu ya sababu zilizofanya serikali ya Kongo kuwakamata maafisa hao wa ngazi za juu wa kijeshi. Si mara ya kwanza Tshisekedi ashambuliwa tena mwezi Mei 2024, ikiwa nia yao ilikuwa ni kujaribu kupindua serikali, basi si mara ya kwanza jambo hilo kumkumba Rais Felix Tshisekedi. Mwezi Mei 2024, kikundi cha watu wenye silaha wakiongozwa na Christian Malanga kilijaribu kupindua serikali na hata kufika kwenye ofisi ya rais, lakini walikuta hakuna mtu ndani. Baadaye vyombo vya usalama vilianzisha msako mkali dhidi ya kundi hilo, ambapo wengi waliuawa, akiwemo kiongozi wao Malanga. Hadi leo haijafahamika wazi walivyoweza kupenya usalama hadi kwenye ikulu, wakipita hata karibu na nyumba ya Vital Kamerhe
anayechukuliwa kama rafiki wa karibu wa Rais Tshisekedi.
Hali kama hiyo ya mshangao na mashaka imeibuka tena katika sakata la hivi sasa. Wananchi sasa wanasubiri kuona kama maafisa hao wa jeshi waliokamatwa watafikishwa mahakamani ili ukweli wote kuhusu tuhuma hizi na uvumi vinavyozidi kuenea ufahamike wazi. Asanteni sana kwa kuwa pamoja nasi.